Hitaji wale waliobakia bila kurudisha kadi za chama kutoka ACT kuingia huko, lakini kuna mtu maarufu na kundi lake, mtu maarufu ambaye alikuwa anatuhangaisha Chama cha Mapinduzi. Mama huyu alituhangaisha kwa kipindi kirefu, na hata kufanya uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa uwe mgumu, tufeli maeneo mengi, alipambana kwa nguvu zote kuhakikisha chama chake kinashinda. Lakini kwa moyo wake mkunjufu, huyo mtu maarufu wa chama hicho ameamua kwamba chama hicho kuingia Chama cha Mapinduzi kwa moyo mkunjufu. Tena taarifa juzi alinipa, bwana, nataka nirudi Chama cha Mapinduzi. Ambia wewe urudi Chama cha Mapinduzi ulivyo kitusumbua wewe. Akasema nataka nirudi Chama cha Mapinduzi. Mimi sikuamini kwa akili yangu. Tena akasema nataka nikarudie sijui wapi, nikasema hamna, wewe kama unaamua kurudi unarudi kwenye tawi langu hili, kwa sababu wewe mimi sikutegemea kama utarudi Chama cha Mapinduzi. Kweli kwa moyo wake yule kijana akawa ananiambia katibu, mimi nataka nirudishe kadi ya chama. Mama huyu kijana amesumbua kwa kiasi kikubwa. Nafikiri ilikuwa tetemeko mji mzima huu. Lakini ameamua mwenyewe kwa imani yake kurudi Chama cha Mapinduzi. Najua kwa nguvu za wewe mama. Sisi tukasema hatuamini tukio hilo kama utalifanya wewe. Akasema wazee, mimi tukio nitalifanya. Kwa sababu alikadamba CCM, aliponda vizuri CCM, watu wakamfuata kwa wingi mpaka uchaguzi ukawa mgumu, lakini nasema kwa nguvu za yeye. Nasi kwa kweli vitongoji viko 9, lakini sisi tulimezwa, tumebeba vitongoji 4. Vitongoji 5 amechukua wenzetu, lakini kwa nguvu za yeye. Na hata serikali yenyewe chupu chupu tushindwe, lakini kwa nguvu za yeye. Sasa ameamua kujitoa huko kuja CCM, lakini nasema kwa nguvu za wewe mama, vinginevyo asingefika. Niseme hao leo tu waliotaka kurudisha kadi nimewapata hapa wako 6 wanayetaka kurudisha kadi za chama cha ACT Wazalendo kurudi Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwao akiwemo mwenyewe maarufu ambaye alikuwa anaitikisa nasia hii. Alikuwa amebeba kubeba kundi hilo. Na hivi kundi sasa hivi wenzetu huko wana shida, kwa sababu kiungo wao mkubwa ndio huyo ameshatoka, sijui watabaki na nani. Huyo jina lake halisi anaitwa Bahati Saidi Hakimu, kwenye mabano anaitwa Chiba. Lakini kuna namba 2 mwingine, kuna Saidi Maulidi Hali. Huyo alitusaliti kipindi cha uchaguzi, akaamua kuwafuata wenzetu kwa shindikizo la huyo mkubwa wao, akaamua kuhama CCM kwenda upande wa pili, na yeye leo anataka kurudisha kadi hapa. Lakini kuna Fatuma Ausi Irudi, yeye mama naye alishatuacha, naye alishatoka kwenda kuelekea huko, na yeye amesimama kurudi Chama cha Mapinduzi. Kuna Amina Ali Saidi, na yeye kwa shinikizo na yeye vile vile alishambeba, na wote maarufu akina mama wachapa kazi, lakini na yeye anaamua kurudi Chama cha Mapinduzi. Kuna Rehema Upepo Hali, na yeye vile vile ameamua kutoka huko kuwa mimi hapana, huku napotea, anarudi Chama cha Mapinduzi. Kuna Amina Bakari Haonga, yeye alikwenda huko kwa shinikizo la huyo huyo dereva wao, lakini na yeye ameamua kurudi Chama cha Mapinduzi. Hao 6 mama tumewapokea leo, wanasema turudishe kadi zetu, nikiwepo katibu wa tawi na shuhudia hilo tukio, na tunapokea hilo tukio wote.
CCM oye! Kwa jina naitwa Amina Bakari Aonga. Nimeamua kuingia Chama cha Mapinduzi kwa kujitolea kumfuata mwanamama mwenzangu. Nimeamua kurudi chama cha CCM na wenzangu hao wote waliokuja kunifuata hapo kwa ajili ya kurudisha kadi za ACT kuingia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunamuunga mama mkono, Mama Samia. Oye!
Dumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Bahati Saidi Hakimu. Kwa hiari yangu nimeamua leo kurudi Chama cha Mapinduzi. Kilichonifanya nirudi Chama cha Mapinduzi Ni utendaji kazi mzuri kabisa wa unyenyekevu na mtukufu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kilichotufanya sisi tutoke kwenye chama hicho, chama cha CCM kwenda chama cha ACT ni sababu ambazo zinafahamika, ambazo tuliona sio bora kuendelea kuishi kule, lakini leo tumeona zile sababu ambazo sisi tulikuwa nazo tumeanza kutekelezeka kwa hiari yetu. Tumeamua kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kuungana na spidi ya Mama Samia Suluhu Hassan kuendeleza jukumu letu, kuendeleza kutafuta uchumi. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila na fitina. Nilipitia wakati mgumu sana nikiwa upande huu wa ACT, lakini kuna mama mmoja amenitia moyo, amenitia faraja na amenishika mkono na akaniambia, hayo uliyoyahama huko sio, hiyo sio sababu. Hayo uliyoyahama huko sababu kubwa, njoo tupambane kwa pamoja. Mama Samia ni msikivu, atatusikia, turudi tufanye kazi. Nikamsikiliza Mama Matewele, na mimi kwa heshima kubwa na maneno ni mazito kwa kupenda nchi yangu, mimi na wenzangu leo rasmi kwa katibu wa tawi wa Nasi ya Kusini, katibu wa tawi huyu nakabidhi kazi yangu rasmi kwamba narudi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama tawala!
Moto Mama Samia moto.
Haya.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo nashukuru sana wanachama wa ACT Wazalendo ambao wamerudisha kadi kuja Chama cha Mapinduzi CCM. Leo nimepokea kadi 10 za wanachama hao. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa tukio hili, lakini najua mama amepambana. Vinginevyo ili tukio lisingefanyika hivi. Na imani siku zote ilikuwa ili tukio linakuwa gumu, lakini amekuja huyu mama, ili tukio limekuwa jepesi, watu wamerudisha kadi kwa moyo kwa za wanachama wa CCM.
Hadhi za wanachama wa CCM.
Binadamu wote ni ndugu. Afrika ni moja.
Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu
Nitaitumikia nchi yangu
na watu wake pia,
Na watu wake pia,
na watu wake wote.
Na watu wake wote.
Nitajitolea nafsi yangu
Nitajitolea nafsi yangu
kuondosha umaskini,
kuondosha umaskini,
ujinga,
ujinga,
magonjwa na dhuluma.
Dhuluma.
Rushwa ni adui
Rushwa ni adui
wa haki.
Wa haki.
Sitapokea
Sitapokea
wala kupokea rushwa.
Wala kupokea rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia
Sitatumia
cheo changu
cheo changu
wala cha mtu mwingine
wala cha mtu mwingine
kwa faida yangu. Nitajielimisha
Nitajielimisha
kwa kadri ya uwezo wangu
kadri ya uwezo wangu
na kuitumia elimu yangu
na kuitumia elimu yangu
kwa faida ya wote. Tutashirikiana
Tutashirikiana
na wenzangu wote
na wenzangu wote
kujenga nchi yetu.
Kujenga nchi yetu.
Nitasema kweli daima.
Nitasema kweli daima.
Fikira ni mwiko. Fitina ni mwiko. Nitakuwa mwanachama
Nitakuwa mwanachama
Mwaminifu
Mwaminifu
wa CCM
wa CCM
na raia mwema
na raia mwema
wa Tanzania
wa Tanzania
na Afrika.
na Afrika.
Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Asante. Napokea kadi kwa mwanachama mwingine ambaye sasa hivi nimefikisha idadi ya watu 11 wanachama wanaorudisha kadi ya ACT Wazalendo kuja Chama cha Mapinduzi. Mwenye nakukaribisha uongee na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Nasi Kusini. Karibu mwenye uongee na wanachama hao.
Asante sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa majina ni Mwenye Wadi Bini Maulidi. Nimesimama tena, maana yake hata kwenye kilipu nasikia sikika. Bado nimerudi tena kuwashukuru wananchi hawa wa kijiji cha Nasi ambao wanatokea tawi la Nasi ya Kusini kwa ajili ya tafrija iliyojitokeza ya kuendelea kurudisha kadi za ACT kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwani hili tukio ni awamu ya tatu linatokea hapa Nasi, lakini kwa sababu tu ya uchapakazi wa rais wetu Mama Samia, lakini pia bila kumsahau Mama Matewele, amekuja kuwahamasisha watu kwamba mnavyokwenda kwenye chama pinzani mnakusudia nini, kwenye CCM mnakimbia nini. Akatoa elimu yake, tayari wananchi kiujumla, wanachama waliokaa upande mwingine wa ACT wameelewa kwamba kumbe tulikuwa tunafanyeje, tunapotea. Ili tuseme vizuri, ili tuseme ubovu wa viongozi wetu, tujiunge kwenye Chama cha Mapinduzi ili tukosoe kile kinachotuuma. Naamini mama, tunatoa shukrani kwako kwa hamasa ambayo unaitoa. Hawa ni wanachama wamerudi kwa dhati, kwa sababu Nasi ilikuwa na hali ngumu, tulimezwa sana. Chama cha Mapinduzi tulimezwa, ACT walikuwa wengi. Na ninakuhakikishia hizo kadi ni bado, tutaendelea kuchapa kazi, zitarudi zote. Wazee na ndio maana wamekuja wameitika. Waga wazee vikao mara pengi waga hawafiki, lakini tukasema mama huyu mama ni mama ambaye anajitoa na ana heshima kwenu wazee, tunaomba mkusanyike mumfariji. Jambo uliolifanya kwa sisi kama wana CCM ambao ni makada tumefarijika, tulikuwa wanyonge sana. Lakini kwa wazo lingine kwa viongozi wa vyama, hili tukio tunaliona gumu, tunaelewa tatizo ni lipi, hatuwezi kuficha. Tatizo la uchaguzi kwenye kura za maoni, kuwaleta watu ambao wananchi hafanyeje, hawahitaji. Naomba kwa kikao hiki wale wenye fursa ya kupiga kura za maoni kuleta viongozi, tuwalete viongozi ambao mkiwapeleka kwenda kuwauza wauzike, tusirudie tena makosa. Hii ni kazi ngumu. Kukosa huyu mama kuwa na jitihada, ilikuwa tunapotea kabisa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.